Gani mtazamaji wa Bongo5 TV, leo niko katika eneo la Buguruni Mivinjeni maarufu kama Sukita, ambapo leo nimempata diwani wa visiwani, atajitambulisha. Jina lako nani mheshimiwa?
Kwa jina naitwa Mohamedi Katoma, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Buguruni Kisiwani.
Okay. Huu mtaa unakuhusu wewe upande huu. Unazungumziaje mazingira ya hapa? Naona mazingira ni machafu sana.
Kiukweli mazingira haya kweli ni machafu sana. Na kama unavyoona tulishajaribu kupiga kelele hususani kwenye ngazi za kata, kwenye kikao cha kamati ya maendeleo ya kata, tukitegemea diwani ataenda kwenye halmashauri kwa ajili ya kulizungumzia swala hili. Kama haya maji mnavyoyaona ni maji taka ambayo yanatoka yanavuja kwenye matenki ambayo ya Dawasco maji taka. Lakini ukiangalia upande wa huku, huu ni mfereji ambaye mfereji huu umetokea huku. Ukiangalia mfereji huu haujajengwa kabisa. Sasa haya maji ni maji ambayo yanayotoka maji ya kuogea, ya kufulia ndio yanapita kwenye mfereji huu. Lakini sivyo hivyo. Hapa pamekuwa na kizuizi ambayo kuna mkandarasi kila mwezi analipwa hela kupitia halmashauri. Lakini unavyoona mfereji huu hausafishwi, upo hivi, na huyu mkandarasi sijui analipwa kwa kazi gani anayoifanya ndani ya mtaa huu, mtaa Buguruni Kisiwani.
Sasa ulishafika kwa diwani yule ambaye unasema anajua hili pia. Yeye anazungumziaje?
Hata yeye mwenyewe wakati tunajadili kwenye kamati ya maendeleo anashangaa kwamba kuna mkandarasi, kwa sababu mkandarasi huyu amepitishwa halmashauri, lakini hajaletwa kwenye baraza la kata kuonyeshwa kwamba huyu ndo mkandarasi anayesafisha mfereji huu. Kwa hiyo wenye viti mtamsimamia na kupitia kamati zenu za mazingira.
Okay, mkandarasi aliteuliwa na nani au mwenyewe tu from nowhere tu?
Mkandarasi huyu anachaguliwa na zabuni ya halmashauri ya manispaa Ilala kwenye vikao vao huko juu.
Okay. Sasa mwenyekiti wa visiwani sasa. Huku unavyoona, kama unavyoona ile maeneo haya si rafiki kwa wananchi kama tulivyozungumza. Na Jumamosi kumekuwa kila siku watu wakihimiza kwamba wafanye usafi, wengine wanafungua maduka kisirisiri ukiwa umekuwa ukiona. Lakini Jumamosi ile eneo bado linakuwa ni chafu hivi hivi. Inatokana na nini?
Labda niseme kitu kimoja, niseme ni uzembe wa maafisa afya, kwa sababu wanaitakiwa kuwajibika kwenye swala hili, hususani sisi ni wasimamizi, lakini tunategemea wataalamu zaidi ambao ni maafisa afya. Unaona mpaka imefikia wananchi wanafikia kuchoma moto hizo takataka. Lakini tatizo zaidi ni magari ambayo huwa yanatumika kwenye kuja kuzoa taka. Amekuwa ni hafifu sana kiasi kwamba hata wananchi wanapiga kelele. Unavyoona taka kama zingekuwa zinazolewa kwa wakati isingefikia zikawa zinakuja zinajaa hapa. Vile vile naye ni tatizo la magari kuto kufika ambaye yanatoka halmashauri.
Hii barabara imekuwa ikitumiwa na watu wengi sana kuepuka foleni, na watu wamekuwa wakitumia watu na magari yao ya gharama na daladala kila kitu ili kuepuka foleni. Lakini sasa hii barabara inaonekana ndio chafu sana. Yaani hili daraja ni chafu sana. Wewe kama mwenyekiti huoni aibu?
Ni kweli, unajua mtu unaweza ukawa kiongozi na ukaona aibu, lakini mfuko una. Yaani jinsi ya kuhitaji wewe una mahitaji yako unahitaji. Mimi katika kamati ya maendeleo, mimi na mwenzangu mwenyekiti mwenzangu, kwa sababu hii tunapakana na mwenzangu Barua Mwakilanga, tunapiga kelele kuipigia kelele hii barabara ijengwe walau hata kiwango cha lami ili ipate mkandarasi wa kuweza kusafisha. Lakini kwa kuwa sisi hatuna fungu tunategemea kutoka halmashauri. Tunakubali zile kelele, tunakubali matusi, tukitoka tunapiga kelele halmashauri, lakini swala hili bado tunaona hali linakuwa na uzito wa utekelezaji.
Neno moja kwa viongozi wa juu.
Neno moja ambalo nataka kulitoa kwa viongozi wa juu ni vizuri zaidi wanapoona kama hivi, basi wateremke chini kuangalia tatizo ni nini. Inawezekana pale tunapopiga kelele kwenye kamati ya maendeleo ya kata makabrasha hayafiki kule, au kama yanafika huwa yanawekwa kwenye makabati. Kwa hiyo tungependa wawe wanateremka mara kwa mara, kuteremka kwenye ngazi ya chini kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ili wajue matatizo yanagusa wananchi moja kwa moja.
Okay, asante kwa muda wako.
Haya, nashukuru sana.